Sanduku cha laana UKOO mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya UKOO. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kuroge.
Oa, chafu yangu. Kama vipi bisha hapo? Hmm? Bisha hapo. Sasa uongo vipi na?
Jobi mkubwa akituona tu ataanza kupiga kelele za mkulima hapa. Wewe kama vipi tusepe zetu shemegi utagumiana nayo kwa vichochoroni.
Kicha yangu tutasepaje? Tule ng'ombe mzima tubakishe mkia alafu tusepe. Acha kuongopea kicha yangu, bisha hapo tintana. Wa, kwani kubisha shingapi?
Ehe, mfuata nini hapa? Na wauliza nyinyi, Mungu inafuata nini hapa?
Damaya, mgeni wako anaonekana ana msongo wa mawazo. Kuna kitu hakipo sawa.
Achana naye yule. Unajua ninamfokea. Alafu isitoshe sasa nafanyisha na Selemani kwa sababu ankosea adabu wewe pamoja na mamdogo Tina.
Lakini usingefanyia hivyo. Mkaka watu anatia huruma kweli. Nenda basi kama uko sawa.
Sisi kuongea naye sasa hivi. Usimuonee huruma yule eti kwa kuwa nakueleza hali nilomkuta nayo. Ana hulka njema kabisa yule. Nisonge mimi.
Ah, mimi hapa siendelee. Kama wewe uende, acha mimi niende kamweke sawa.
Ah. Haya, bora salama.
Nauliza kilicholeta nyinyi ile hapa mfuata nini?
Iza sister.
Wewe, sister yako ni nani wewe? Alafu wewe usiniongeleshe kabisa, unasikia?
Ah, mke wangu. Kwani vipi? Unajua?
Ah, si wale waizi kamba kashuka huku ndani. Alafu huyu mweusi huyu. Huyu ndio alimpa kwenye kisanduku siku zile akampeleka shimgeke Zara.
Oh, mfuata nini hapo?
Wa, sikiza mwanyumba. Kama vipi sisi tufuata mchumba wetu. Kama utojali nini, naomba tuitie.
Mchumba.
Chumba tu. Siwaze nini mwanyumba.
Ah, sawa.
Shangaa mchumba warembua kweli.
Uko unondo uko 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 vituko uko.
Hamadi, pole sana kwa kupokewa na Damaya, na amenielezea kila kitu kilichokukuta. Ila usijali, upo sehemu salama.
Hivi una akili wewe? Zina chaji kweli? Sehemu salama unazijua wewe? Nyumba haina hata wifi hii. Hivi mnaishi vipi bila tiles humu ndani? Mimi naona nikiendelea kukaa humu nitapatwa na kipindupindu. Kwa hiyo kama unanionea huruma, nipe nauli nirudi zangu Mwabuga.
Samahani kwa kuwakatiza maongezi yenu. Hamadi, na jambo nataka tuzungumze.
Usijali Damaya, acha wapite.
Haya, mimi tena. Mnafanya nini safari hii?
Si unisikilize basi kwanza. Haujafanya kitu. Kuna kitu nataka tuongee. Nataka kwenda na wewe Mwabuga.
Nilijua tu. Heri nisingesema kama mimi ni mkazi wa Mwabuga. Wewe mwenyewe kuvuka barabara tu mitiani, alafu atakufuatana na mimi mpaka Mwabuga. Si utakwenda shangaa magorofa yangu huko? Alafu wewe mwenyewe Waanza vipi kumtafuta baba yako wakati hata jina ulijui?
Ah, Mungu ndiye atanisaidia tu ndugu yangu. Na pia wewe si ni mkazi wa Mabuga? Alafu pia mamdogo anasema atanipa kitu ambacho kitanisaidia kumtafuta babangu mzazi.
Nyi vipi lakini mwajua mimi sielewi. Yaani nyinyi munitoa kule kwetu, nia na madhumuni mje mnipulizeni mimoshi yenu tu. Ha? Wajua sielewi. Ama ilikuwa muniita nije waone tu mkinipulizia moshi, si ndio?
Chemla dunia. Mimi naona mwanangu yafeli tu yani. Sisi tumekuita hapa ni akuwe kuelezea kuhusu funguo.
Ha? Funguo shemu. Sasa nisikize shemeji yangu. Hayo ndo maneno yanaonikosha. Usiniambie mshafanikiwa kumpora Baharesa.
Tumefanikiwa wapi? Haya ni maajabu ya spika linalia lakini atoe machozi. Tulikuwa bado kidogo sana tuufikie, lakini tukukosa. Na tulinusurika sana kushikwa na Bakhresa.
Sasa Maulidi ilikuwa nyinyi munitia nini hapa? Eh? Yaani munipotezea muda wangu, mimi nikidhani mwaniita mnipo funguo, kumbe ndo mwanzo hamuna lolote. Sasa nisikilizeni nyinyi watu wawili. Siku nyingine mkijijua hamuna ufunguo, msiwe mkiniita.
Ah, mchumba. Kwanza mimi na wewe ni mtu na chimama wake.
Ha?
Ninapokuona mimi moyo wangu unafarijika.
Usema nini?
Sipokuitenga mwite nani?
Sasa nisikize Maulidi. Mimi pia na hiyo funguo ni mtu na chimama wake. Na ninavyopata leo funguo, moyo wangu wafarijika vile vile. Sasa hapa ni wewe. Utapigana, utapambana, utavutana, mimi sitakujua. Eh? Ili mradi tu nilete ufunguo. La sivyo, yani wewe kwangu bado mwanamisi tu. Hebu.
Wewe Mwanamisi, ongee bangi.
Ndoa amekuwa ndoa na pingu zilishavunjika. Leo ni heri ya jana kwa chuki imejazana huko. Eti mapenzi tulizo la moyo, ila kwenye ukoo ishakuwa kero. Maneno ya kweli yamejaa uongo, liwe liwalo mwisho asararo, asararo. Yeah. Mshike mshike atapita, mshike mshike atapata, mshike mshike atapita huko, mshike mshike huko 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 unondo huko huko vituko huko huko unondo huko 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 vituko huko.